Ana vipi, uko poa? Na naamini pia uko vizuri, na kama hauko sawa pia niweze kukuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa vizuri, ama tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu uweze kurejea katika hali yako na kuendelea na majukumu mengine ya kulijenga taifa bado linakuhitaji. Karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikuambia shukrani sana, na kisha pia endelea kutufuatilia moja kwa moja katika taarifa zetu mbalimbali, lakini pia kubwa zaidi hakikisha kwamba unaendelea kututembelea kuacha maoni yako hapa, na baada ya hapo mimi nitasoma moja kwa moja. Ligi Kuu Tanzania Bara imesaliwa na raundi 4 tu kabla haijamalizika msimu huu, huku pia ukuta wa Simba ukionekana ndio imara zaidi kwa kuruhusu idadi ndogo ya mabao hadi sasa. Lakini kama unadhani hilo limefanya kocha Didier Gomes da Rosa abweteke, basi pole, kwani Mfaransa huyo sasa ni kama anataka sifa. Inaelezwa kuwa kocha huyo amewaangalia pia mabeki wake wakati waliopo kwa sasa kikosini, akiwemo Pascal Serge Wawa, Joash Onyango Chang, Erasto Edward Nyoni, Kennedy Juma na Ibrahim Ame ama Ame Ibrahim. Lakini anawaambia mabosi wake bado anataka kitasa kingine kipya chenye makali zaidi ya mabeki alionao. Tumefuatilia na tumepata taarifa kutoka ndani ya Simba kuelekea katika usajili huo, ikisema beki wao wakati Pascal Serge Wawa amewapasua kichwa kutokana na kiwango chake ambacho pia anaonyesha pamoja na mahitaji ya timu hiyo msimu ujao. Taarifa hiyo pia inaeleza zaidi kuwa Simba wanatafuta beki wakati mwenye uwezo zaidi ya Wawa katika kuokoa mipira ya chini na juu, kuanzia katika mashambulizi, utulivu wanapokuwa na mpira, pamoja na kuwazuia washambuliaji wasumbufu kama Jean-Marc Makusu anayetajwa kutakiwa na Young Africans. Kamati katika kocha ama kati ya maeneo ambayo anahitaji usajili ufanyike tena kwa mchezaji aliyekuwa timamu na ukamilifu wa beki wakati ambaye pia atakuja kuongeza nguvu na uimara wa safu yetu ya ulinzi katika mashindano ya kimataifa, amesema mtoa taarifa huyo pia, na kuongeza kuwa kocha hataki beki mwenye uwezo wa kuzuia tu, bali anataka ambaye pia tukiwa na mpira anaweza kuanzisha mashambulizi kwa kupiga pasi ndefu na fupi kama ambavyo Pascal Serge Wawa huwa anafanya katika michezo mbalimbali. Kocha ametuambia kama tutakosa beki huyo namna hiyo, wala tusifikirie jambo lolote la mabadiliko katika eneo hilo, lakini kama tutampata tumpelekee jina lake na atamwangalia kama ataridhika naye, hapo ndio atatoa uamuzi huo mpya au atabaki na ambaye tunaye wakati huu, kimesema chanzo hicho, na kuongeza kuwa hivyo tupo katika kibarua kizito cha kutafuta beki mwenye sifa kama za Wawa, lakini awe na uwezo zaidi yake. Kama tukishindwa kumpata, maana yake hakutakuwa na mabadiliko, lakini kama tutampata sahihi kulingana na kocha wetu ambavyo anahitaji, maana yake tutamsajili Simba. Kama atampata mchezaji wa kigeni ambaye pia anacheza katika eneo hilo na beki wakati au mahala kwingine kokote, maana yake watalazimika kumwacha mchezaji mmoja wa kigeni walionaye wakati huu, kwani wapo 10 na kanuni inataka idadi hiyo. Miongoni mwa nyota wa kigeni wanaotajwa huenda wakaachwa au kutolewa kwa mkopo ni winga Perfect Talenda Chikwende aliyeshindwa kuonyesha makali yake katika nusu ya msimu alikuwa katika kikosi cha Simba akitokea FC Platinum ya kwao Zimbabwe. Hii ni taarifa ambayo imesambaa kwa kiasi kikubwa na kuchukua nafasi. Hii ni mara baada ya kushuhudia taarifa ya Didier Gomes da Rosa akiweka wazi kuhusiana na aina ya wachezaji anaotaka, lakini idadi pia ya wachezaji anaotaka. Na taarifa hiyo pia nilikuletea moja kwa moja hapa na kwa kiasi kikubwa pia ulifahamu kupitia hapa na kujuza kwamba alisema anahitaji wachezaji watano tu kwa msimu mpya wa 2021 2022, walinzi wawili, kila mmoja wa kushoto, mmoja wa kushoto, mmoja wa kati, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, pia mshambuliaji mmoja wa kati mwenye uwiano mzuri wa kufunga. Gomes wakati akitoa taarifa hiyo anasema katika mahitaji yake hayo wachezaji hao watano, Gomes anashauri kupata wazawa watatu na wawili wawe ni wachezaji kutoka nje ama wachezaji wa kigeni, na hii imekuwa ikitajwa kwa urahisi zaidi, na hii ni moja kati ya taarifa ambazo pia zimetufikia kwa kiasi kikubwa, na yote kwa yote pia tukifahamu kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika anga hilo la moja kwa moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni wapi kuhusiana na kocha Didier Gomes da Rosa kuhitaji beki mwingine wakati mwenye uwezo zaidi ya Pascal Serge Wawa?